Bahati nzuri nikapata kadawa kidogo. Nimelala sijui chochote kutokana na hali yangu ilivyokuwa, nikaona labda mwanamke ananitania ni.
Niombe vijana ambao mna biashara hiyo, basi tafuta njia nyingine ya kufanya biashara hiyo kwa njia iliyo salama.
Biashara ya mafuta kuuza ndani ya majumba ni marufuku.
Mwingine yuko kwenye kona, nafikiri alijaribu kuhangaika lakini oksijeni ilikatika, amekufa kama amekaa hivi. Tukio hili limetokea majira ya saa 10 alfajiri katika nyumba ya Bwana Didas Dominic Kalindo yenye vyumba vinne mnaviona, ambayo ilikuwa na watu au wapangaji 11. Kati ya hao wanne ndio hawa wapendwa wetu sasa ni marehemu. Wa kwanza ni Rajabu Paulo Butoto miaka 16. Wa pili George Josephat miaka 18. Wa tatu Justo, amefahamika kwa jina moja la Justo, miaka 22. Wa nne bado hatujapata vizuri jina lake. Kama kuna mtu anamfahamu huyo mwingine anaweza akatupa hizo taarifa kupitia kwa kamanda wetu wa polisi wa wilaya. Ndugu zangu, chanzo cha moto kwa taarifa za awali ni mtu aliyekuwa anachemsha mayai ambaye inasemekana ni marehemu Paulo. Moto ulilipuka na kusababisha madumu yaliyokuwemo humo ndani yakiwa na mafuta ya petroli kushika moto na kusababisha chumba walichokuwa wamelala kuungua na kupelekea vifo vyao. Majirani mlifanya jitihada kubwa, ilishindikana. Inasemekana yule aliyekuwa anachemsha mayai alikuwa karibu na mlango na madumu yalikuwa hapo ya petroli. Moto ulivyoshika, walivyoona moto umechanganya pale mlangoni, waliokuwa nje wakawa wanawaeleza, jamani, piteni mlangoni hapo. Marehemu walivyoona moto unachanganya na ni mlangoni, walishindwa kupenya pale, wakawa wanalazimisha kujaribu kupita kwenye dirisha ambayo ni la nondo, ilishindikana. Moto uliungua, hatimaye kama mnavyojua jamani, moto ukiungua, kinachoua zaidi ni hewa ya oksijeni ikikatika. Wengine wamekutwa mule, wawili wamelala kifudifudi hivi, wamefariki wakiwa hivyo. Maana yake walisafoketi, oksijeni iliisha, umauti ukawakuta wakiwa hivyo hivyo. Mwingine yuko kwenye kona, nafikiri alijaribu kuhangaika lakini oksijeni ilikatika, amekufa kama amekaa hivi. Kwa hiyo ni vifo vya kusikitisha ndugu zangu. Tahadhari, wananchi mnatakiwa kufanya yafuatayo. Moja, watu waache kuuza na kuhifadhi mafuta ya petroli kiholela ndani ya nyumba zetu. Tunafanya kosa jamani, ni kuita kifo bila kujua. Ukiingia kile chumba, mafuta haya hapa, huyu anachemsha mayai tena mafuta ya petroli, yani hapo unacheza na kifo hivi mwenyewe. Ni swala la dakika tu, kifo kitakufikia dakika ngapi? Ni hatari mno jamani, hizi elimu mnazijua. Mbili, watu waache kupikia ndani ya nyumba wanazoishi kwa kutumia majiko ya mkaa. Watu wapikie nje, ndani hewa huwa inakatika haraka mno, na walio wengi huwa mnasahau kuzima. Ndugu zangu, haya majiko ya mkaa ni makosa makubwa sana. Jambo la tatu, watu waache kutumia mishumaa na vibatari. Baada ya kutumia, hakikisha unazima mara moja, kuepusha hizi ajali za moto. Tunajua hatujui kwa nini tunafanya haya makosa. Ene marehemu ndo ameshamaliza siku zao, hatuwaraumu.
Hakuna wa kulaumiwa. Lakini sisi ambao tupo tunaishi, tunajifunza nini kwa tukio hili? Tunajifunza nini? Ndugu zangu, naomba hii message yangu iwe very clear kwa wilaya nzima, kwa wananchi wote. Tusifanye makosa ya hivi. Ni riski kubwa mno. Sasa hivi tuna majonzi makubwa. Vijana wetu miaka 16, 18, 22 ni nguvu kazi ya taifa. Lakini kikubwa zaidi familia zao. Yawezekana wengine walikuwa tayari wameshaoa na watoto, wengine familia zilikuwa zinawategemea, leo hatunao. Familia zina hali gani? Wapendwa wetu ambao mmepotelewa na hawa ndugu zetu marehemu, poleni sana.
Kila mara tumekuwa tukitoa elimu ya hapa na pale. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusiwi mtu kuuza mafuta ya vidumu. Tunaelewana jamani? Lakini na imani wengi wa hapa mnajua biashara inayofanyika hapa. Waswahili huwa wanasema unaweza ukaficha ugonjwa. Je, kilio utaficha? Unaweza kuficha kilio? Ukificha moto, moshi je, utauficha? Mimi nilikuwa niwaombeni tu kwa pamoja. Sisi wote, kila mmoja anapaswa kutoa taarifa pale ambapo anaona kuna jambo linalotendeka sio la kihalali. Tunaelewana jamani? Pamoja na kwamba tunatafuta riziki ya maisha ya kuishi, lakini tutafute riziki iliyo salama na ya kiungwana. Lakini kitendo kinachofanyika hapa kila siku watu wanakiona kwamba huyu anafanya biashara hii, huyu anafanya biashara hii, huyu anafanya biashara hii. Biashara ya mafuta kuuza ndani ya majumba ni marufuku. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema neno kuhusiana na matumizi ya majiko ya mkaa. Niwaambieni ndugu zangu, ukiwasha mkaa kwenye chumba tunanyang'anyana hewa. Ni sambamba na kuweka maua ndani ya nyumba kwenye chumba unacholala. Usiku yanavuta oksijeni. Kwa hiyo niwaombeni sana sana, kama afande alivyoeleza hapa mkuu wangu wa wilaya, ili liwe ni somo kwa wenzetu, kwa wilaya yetu na mkoa wetu. Madhara haya yakijitokeza, polisi wakipita hapa, anayeuza mafuta anajificha. Lakini likitokea tukio sasa hivi tuko wengi tunalishuhudia. Tunaelewana jamani? Tunatoa pole sana kwa wenzetu waliofiwa, lakini pia tunaombeni sana sana tutii utii wa sheria bila shuruti, tusifanye biashara ambazo ni haramu na zina madhara makubwa kama haya.
Maelezo ya viongozi huwa ni dawa. Naombeni wananchi tuzingatie hayo tunayoambiwa. Ujasiriamali upo, lakini tufanye ujasiriamali ambao ni salama. Kusema kweli, kama ni kuwemo mafuta, mafuta ni kitu hatari sana. Sasa niombe vijana ambao mna biashara hiyo, basi tafuta njia nyingine ya kufanya biashara hiyo kwa njia iliyo salama.
Jina langu naitwa Rashidi Peter Chembe. Namshukuru Mungu kwa muda huu bado napumua. Mimi nimetoka, nilikuwa na mgonjwa, nikatoka nikaenda nikamtafutia dawa. Mke wangu alikuwa anaumwa. Kwenye pilika pilika zangu za mgonjwa, bahati nzuri nikapata kadawa kidogo, nikaja nyumbani. Nimelala sijui chochote. Mimi nashangaa ndani ya nyumba mwanamke ananivuta mguu, mume wangu, na tunaungulia ndani. Kutokana na hali yangu ilivyokuwa, nikaona labda mwanamke ananitania ni. Ndio nikashtuka sasa. Kuangalia huku nyumba inaungua. Kumbe mwanamke yeye ameshatangulia. Ametoka na mtoto wangu anaitwa Shakira. Alipotoka hapo sasa, mimi sina pa kupita, sina uwezo wa kuondoka. Bahati nzuri Mungu amesaidia, majirani ndio wakabomoa dirisha la nyuma kule, maana mimi nilikuwa sina mlango wa kutokea, tofauti na majirani walionisaidia kutoka.